Sasa hii kwa kweli ilikuwa ni mukadima, yani ilikuwa mazungumzo ya mwanzo. Pointi yangu hasa muhimu ambayo nilikuwa nataka niseme leo ni kitu ambacho nimekizungumza zamani kama miezi mitatu iliyopita hivi, lakini baada ya kukizungumza nikagundua kwamba Waislamu wote wanakihitaji, lakini hatukitazami. Sasa leo tukikaa hapa tukasema hivi, katika sisi nani huenda atakuwa tajiri miaka 10 ijayo? Hakuna anayejua, kwa sababu mambo ya riski za Mwenyezi Mungu. Lakini je, inawezekana leo tukafundishana namna ya kuendelea kuulea utajiri kama utapatikana? Hatufundishani. Inatokea tu, bwana kishakuwa tajiri huyu mtu, lakini bwana hulka zake si nzuri, anatupa tupa mapesa na nini. Sasa nataka kuzungumzia mambo matano ambayo yametokana na maisha ya masahaba, na kwa kweli hapa ni Abdulrahman bin Auf. Abdulrahman bin Auf ni sahaba ambaye ni katika masahaba 10 waliotabiriwa pepo. Na Abdulrahman bin Auf amekufa akiwa na miaka 74. Miaka 74. Alikuwa Muislamu akiwa na miaka 21. Kwa hiyo alikuwa Muislamu mapema, Mwenyezi Mungu akamjalia umri mrefu sana. Na katika masahaba ambao walihama Maka kuja Madina. Na Maka alikuwa tayari tajiri mkubwa. Alipokuja Madina, Mtume Subhanahu wa Ta'ala sallallahu alaihi wasallam akampea, alikuwa anawapea watu wawili wawili, nakumbuka eh? Au hamjatazama sira jamani? Iko kwenye internet yake hili jambo. Kwa hiyo kama ni easy ya kusoma kwenye internet, tafuteni kwenye internet. Kwa hiyo Mtume alimpea Abdulrahman bin Auf na tajiri mmoja wa Madina, nafikiri Ibn Waqas, eh? Saad bin Waqas alimpea na yeye. Akamwambia huyu atakuwa jamaa yako. Sasa Ansari walikuwa very generous. Yule bwana wa Madina akamwambia, bwana, hapa nina nyumba. Oh sorry, nina nyumba. Katika hii nyumba yangu nitakupa sehemu yake. Na wake wawili, mmoja nitamwacha, utakayemchagua baada ya kumaliza eda yake unaweza kumchukua wewe. Na biashara zangu. Haya mambo inaweza kufanyika leo kwa ndugu yako. Hapa kwetu kwa ndugu yako mwenyewe utakuwa mtihani kidogo. Lakini mtu anayafanya mambo haya kwa muhajirina, mtu ambaye amehama kutoka Maka kuja Madina. Angalia how generous these people were. Lakini Abdulrahman bin Auf alimfanyia dua yule ndugu yake, akamwambia Mwenyezi Mungu akubariki wewe na akubariki mali zako vile vile. Nionyeshe soko, nionyeshe soko. Akaonyeshwa soko, akaenda sokoni. Sasa yeye kwa sababu mfanyabiashara, mwanzo alianza shughuli za kununua na kuuza wanyama, kununua na kuuza wanyama. Sasa ukimnunua kwa mfano ngamia ukamuuza, ukimnunua kwa bei dirham 200 ukamuuza dirham 200, hupati faida, sio? Lakini yeye alinunua dirham 200 akiwa na kamba, anamuuza dirham 200, ile kamba kaitoa. Kwa faida yake ni kwa nini? Kamba. Ile kamba ndio faida. Kwa hiyo alifanya shughuli ile ya kamba, baadaye akazifanya zile kamba ndio ukawa mtaji wake. Akaingia katika biashara nyingine ya wanyama wengine, mbuzi na kadhalika, kondoo, mpaka akawa very successful business person pale Madina. Sasa kwa ufupi, huu mfano ninaotoa hapa ni mfano wa Abdulrahman bin Auf. Kwanza, earning, kutafuta kipato. Kila mtu atafute kipato halali. Kipato halali, hakuna shortcut, kipato halali. Na sisi tunaangalia kipato, lakini sources hatutazami. Mtu anaweza kuwa na kipato lakini kaiba mapesa ya watu na nini. Tajiri bwana. Huyo si tajiri. Tajiri ni yule mwenye kipato chake halali. Kwa hiyo sisi kazi zetu kama tutatoka hapa tutakapokuwa madaktari, tusiwe watu wa kupenda kuajiriwa sana. Yaani angalia udaktari kwamba baadaye ufungue na hospitali yako ili uwasaidie ndugu zako. Katika kazi ile ya udaktari wa kazi yako huenda ukapata, Mwenyezi Mungu akajalia ukapata kipato kikubwa zaidi. Kwa hiyo ndio namna ya kutengeneza kipato.
Fanya kazi yako mwenyewe. Mtume alifanyia kazi kama mfanya kazi huku akijifunza kufanya biashara. Kwa hiyo mwisho alikuwa mfanya biashara. Kwa hiyo fanya biashara au fanya trade, fundi viatu, mshonaji, vitu chungu nzima, biashara za hoteli hizi. Na kina dada zetu hizi kazi wanaziweza, wapishi wazuri sana nyumbani. Kwa hiyo fikiria in 5 years time naweza kuanzisha outlet ya chakula, maybe unaweza. Siku hizi kuna network kubwa sana. Sasa hili jambo sisi kama Waislamu tumeliwacha. Wameingia watu wengine wanafanya, lakini sisi tuna network kubwa zaidi na tumeweza kufanya vizuri zaidi kuliko watu wengine. Kwa hiyo katika mazungumzo yangu nawaambia watu, jamani, tuingie katika biashara. Kama wazazi wanafanya biashara, wawafundishe watoto wao ili watoto wao nao waingie katika biashara. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu ndani ya sunna yenyewe, mfanye mambo ambayo wazazi wenu wameyafanya vile vile. La pili ni saving, kuweka akiba. Kuweka akiba. Kwa hiyo ukishapata, hata kama mshahara wako, weka target, 20% ya mshahara wangu sitaitumia. 20% ya mshahara wangu sitaitumia, nitaiweka mahala. Sasa hii ndio inaitwa saving. Usitumie kinachobaki ndio unaita saving. Hapana. Saving ina lengo. Lengo langu ni 20%. Unaweza kupata saving ya 80% ukitaka. Nakumbuka mimi nilikuwa nafanya PhD Uingereza 98, 99, ikaingia Ramadhani. Ikaingia Ramadhani ile 98, 99, Ramadhani yenyewe kule winter time. Winter time yani jua linachomoza 12, 10 jioni jua limetua. 10 jioni jua limetua. Kwa hiyo mimi na ofisi pale chuo kikuu Southampton na kuna jiko. Kwa hiyo nilichofanya mimi mwaka ule nilinunua digestive biscuits kama kwenye drawer yangu pale. Natoka nyumbani na basikeli yangu nakuja ofisini nafanya kazi, nasali dhuhuri. Toka dhuhuri najua alasiri ile ndio time ya kufuturu ile ile. Naingia jikoni, nachemsha chai, maziwa yako, sukari ipo ya chuo. Nachukua kikombe changu cha chai, naja ofisini kwangu nakula digest hizi tatu tu. Nimefuturu tayari. Kwa hiyo kwa kweli ule mwezi mzima mimi bajeti yangu ilikuwa kidogo sana. Wala haifiki paundi 20 kwa mwezi. Kwa hiyo ule mwezi mimi nilifanya saving karibu £600 whole month. Lakini unaweza kufanya target, unaweza. Sasa hili ni jambo linalowezekana, si katika maisha yale tu ya Southampton, hata katika maisha yetu ya kawaida. Mara nyingi kuna impulse ya kununua vitu ambavyo hatuvihitaji. Kwa hiyo tujifunze ili kuweka saving katika maisha yetu. Ukishafanya saving ndio inakuja stage ya tatu ya investing. Stage ya tatu ya investing. Investing kama ile saving yako unaingiza mahali ili ifanye kazi. Inawezekana wewe hujui biashara, lakini kuna watu wanafanya biashara, wape wafanyie kazi, pesa ile italeta faida. Ikishaleta faida, sasa ndio linakuja jambo ambalo linatushughulisha sana, spending. Kwa spending ije baada ya earning, baada ya saving, baada ya investing, ndio unakuja kwenye spending. Sisi mara nyingi tukishafanya earning tunakwenda kwenye spending, na ambayo sio sunna. Sunna una earn, una save, una invest. Ukishafanya haya matatu ndio unakuja kwenye spending. Sasa spending vile vile ina maelekezo yake. Spending katika vitu vya halali na moderate. Halali na moderate. Sasa spending inakwenda sambamba na charity. Spending and charity. Ukitoa spending, toa pia na sadaka. Toa pia na sadaka, toa na zaka. Na hivi viwili vya mwisho, sadaka na zaka, ndio vinaleta baraka katika biashara yoyote. Ukishafanya charity na zaka, shughuli yako itakuwa na baraka. Ilifika wakati wa Abdurrahman bin Auf mpaka alikuwa na wasiwasi wa Abdurrahman bin Auf ana $691 billion kwa rate ya sasa hivi, bilioni 691 dolari sasa hivi. Huyu Elon Musk ana 116 billion, 116, the richest guy, 116 billion. Hamgusi hata kidogo Abdurrahman bin Auf. Lakini Abdurrahman bin Auf alikuwa na misingi hii mitano ambayo ndio ilikuwa mfanya awe mtu Aliyofanikiwa katika biashara zake, na haya mambo tunaweza kujifunza sisi. Sasa nayazungumza leo, huenda katika nyinyi atokea mtu atapata utajiri, lakini siri ni hii: ukipata kipato chako, save, invest, spend wewe mwenyewe, lakini pia toa charity ili Mwenyezi Mungu awatie baraka katika shughuli zako ili upate fedha nyingi za ziada. Mwenyezi Mungu amesema ukitoa sadaka ndio unavyokinga ile mali yako. Na nyinyi mnajua hili pia kwamba ukitoa Mwenyezi Mungu ameahidi atakurudishia. Na ahadi za Mwenyezi Mungu si za mchezo mchezo bwana. Na kwa kweli kama umetoa, na hili mimi nimeliona mwenyewe, ukitoa ile pesa inarudi. Lakini sijui kwa nini hatutoi tena. Ukitoa hakika pesa inarudi. Kuna watu nimwambia mimi siku moja niliwahi many years ago nilikuwa na 40,000 mfukoni. Chuo kikuu pale 40,000. Hazikuwa hela nyingi, lakini wakati huo mshahara wangu 32,000, kwa hiyo 40,000 ilikuwa hela nyingi kiasi. Akaja mzee mmoja pale, nikampa zile 40,000. Na Corolla yangu pale nikaipaki, sasa hii gari siendeshi tena. Nikaingia ndani, ilikuwa jioni saa 10. Kwenye saa 12 akaja jirani yangu wa juu. Alikuwa mwalimu mmoja, mwalimu mwenzetu pale chuo kikuu. Akaniambia, doctor, wakati doctor, mimi nina mkutano mjini kesho asubuhi. Siwezi kwenda, naomba uniwakilishe. Nikamwambia sawa, nitakwenda bwana. Nikatoka pale asubuhi nikapiga gari moto kufika mjini, kurudi chuo nimepewa 20,000 kama allowance ya kikao. Ile siku haikumalizika nikapata 20,000 nyingine. Kwa hiyo nikasema nimetoa 40,000 jana, leo hata siku haijakwisha 40 imerudi. Na kwa kweli ndivyo ilivyo. Kila mmoja wenu akitoa pesa itarudi, na hili tulisahau kwa sababu ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe alipotaka. Kwa hiyo hayo mambo matano nimesema niyazungumze asubuhi ya leo ili yakae vichwani mwenu msiyasahau. Na kama mkiweza kuwazungumzia watu wengine pia mwazungumzie watu wengine, Mwenyezi Mungu huenda akajalia kwamba ikawa ndio sadaka yetu katika maisha haya sasa hivi. Kwa hiyo inshallah hizo pointi tano ndio hasa msingi wa mazungumzo yangu asubuhi ya leo. Mwenyezi Mungu ajalie kwamba muyakumbuke na yawe na faida na nyinyi, na Mwenyezi Mungu ajalie sisi sote tuwe matajiri huko mbele inshallah. Basi kwa hivyo sina mengine isipokuwa labda tutamalizia hapa. Napitia pitia notes zangu hapa, sina chochote. Kuna yale mambo yalizungumzwa hapa ya msaada, scholarship opportunities, kutafuta donors, ofisi. Mimi sikuomba kuwa patron, lakini mimi nitakuwa patron wenu huko mtakapokuja Muslim University of Morogoro, kama mtakuja, na vitu vingine chungu nzima hapa, si vingi sana, lakini hivi vitu navifanya mimi, lakini sivifanyi kwa ajili ya Al-Hikma Foundation, naifanya kwa ajili ya Waislamu wote kwa kupitia chuo cha Waislamu cha Morogoro. Pale tuna wanafunzi ambao wanashindwa kulipa ada, wengi sana. Na mimi nimesema kwamba mimi nitakuwa ni beggar in chief. Kwa kila nikutana na mtu mwenye uwezo namwambia, sikiliza bwana, kuna binti anadaiwa 2 million shillings, ameshindwa kumaliza chuo miaka miwili sasa. Nipe 2 million shillings nikuletee invoice yake. Wengi wanasema sawa, tunafanya jambo lile, tunaendelea. Lakini solution ya jambo hili iko katika nchi hii, wala hatuna haja ya kwenda Kuwait popote bwana. Sisi wenyewe tunaweza kusolve hii problem. Tunaweza kusolve kwa kuanzisha wakfu kwa ajili ya watu wa namna hii. Tatizo ni kwamba sisi hatuna uaminifu. Yaani tatizo kubwa hapa ni watoaji hawaamini watu ambao watapewa pesa, kwa sababu zamani watu wamepewa pesa wakaharibu. Sasa wote tuna matatizo, wapewaji tuna matatizo, lakini na watoaji pia wana matatizo. Kulitengeneza jambo hili lazima tuanzishe Wakfu Institute, ikiwezekana ambayo ina mkono wa serikali, ili kuhakikisha kwamba kuna usimamizi wa kutosha na ifanye vizuri ili kujenga reputation, ili baadaye hata watu wadogo waingize pesa zao pale zisaidie, si wa vijana wa Al-Hikma Foundation tu, Wako chungu nzima watoto wenye shida katika usomaji wao inshallah. Sasa hili nalisema tu hapa, inshallah labda tutapata traction. Sheikh Kishki na wenzake wakaa chini, kama kuna namna tunazosaidia tutakuja tusaidie inshallah. Lakini pale Morogoro na sisi tumeshalianza inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna maswali hapo.
Maswali, swali nitajibu hana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, huyo ndiye Profesa Musa Assad, kile ambacho ametukumbusha. Naamini maswali tunayo, si ndio?
Ngoja
Kama hatuna, nachelea huenda tukaulizwa sisi katika yale matano ambayo ameyasema. Tunakumbuka? Vipi, tuulizwe sisi ama sisi tutamuuliza Profesa hapa Asad? Tunashukuru kwa hotuba yake na sasa tunasubiri maswali yenu. Hakika Mheshimiwa mgeni rasmi Mhandisi Zena Ahmed Said, viongozi wa kariba na tajriba ya aina ya Profesa Asad ni wachache sana na wala hawazaliwi kila siku. Mimi bibi yangu mmoja aliwahi kuniambia kitu kimoja kuhusiana na Profesa Asad, ila nitaomba Sheikh Kishki uiweke sawa, kuna ukweli ama ni urongo. Anasema siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu itakuwa anapanga watu swafu 1000 1000. Katika kila swafu moja anaingia peponi mtu mmoja, watu 999 wanaingia motoni. Asema usiombe ukawekwa safu moja na Profesa Asad. Unafanyaje? Unakimbia swafu? Wakutana na Sheikh Kishki. Allah tupe mwisho uliokuwa mwema na atujalie pepo ya Firdaus.